Kwa habari za entertainment, sports, politics. Usisahau kusubscribe our channel BinaTv. We know what you need.
Yes, mwana Bina Update, karibu sana kwenye Bina Update. Wajibu wetu kila siku ni kudondosha notification za habari zote ambazo zinakuwa zinafanya vizuri sana kwenye social media, mitandao yote ya kijamii bana. Kama unavyojua ligi kuu inaendelea na kuna mechi nyingi ambazo zitachezwa leo, na hapa nitakusogezea mechi ambazo zitachezwa leo. Pia nitakusogezea maneno ya kocha wa Simba aliyoongea kuelekea mechi ya kesho ambayo itacheza mechi ya kesho ambayo ni Simba, ambapo Simba atakaribishwa na Dodoma Jiji, mechi ambayo itachezwa mida ya saa 1 usiku. Lakini bwana, tukiachana huko turudi kidogo nyuma, kwa sababu leo kuna mechi ambazo zitachezwa kati ya mida saa 10. Saa 10 tutakuwa na mechi ya Tanzania Prison. Tanzania Prison itakuwa inamkaribisha EF mida saa 10, na hiyo mechi itachezwa kwenye uwanja wa Sokoine bana, wakiwakaribisha EF. EF watakuwa ugenini hiyo mechi kama unavyojua bana. Kama unavyojua bana, EF wamekuwa na kiwango bora zaidi tangia kipindi kile walivyovunja unbeaten ya Yanga. Wamekuwa na kiwango kizuri sana kwa sababu wanaonekana sasa hivi wanafanya vizuri na wameshashuka, wameshatoka pale ile nafasi walikuwa wanaishika, kwa sababu walikuwa wanashika nafasi ya mwisho na sasa hivi wamepanda juu kidogo. Ukiachana hiyo bana, tunakuja mechi ambayo itacheza mida saa 1. Mida saa 1 itakuwa na mechi ya Kagera Sugar, atakuwa anamkaribisha Coastal Union. Kama unavyojua hawa watu bana, ni mechi ngumu sana. Wengi wanatabiri hii mechi inaweza isizidi magoli mawili kwa sababu wote wanafanya vizuri sana kwenye ligi yetu. Kama unavyojua Coastal Union imekuwa na kiwango bora zaidi. Kagera Sugar bana ni nafasi za juu kabisa kwenye ligi yetu, msimamo wa ligi ambapo inashika hiyo. Ukiachana hiyo bana, kesho kutakuwa na mechi ya Mbeya City atamkaribisha Mtibwa Sugar, mechi itakuwa mida saa 10. Leo tutashuhudia kutoka BinaTv kwa sababu tutakuwa tunakurushia live kutoka hapa hapa. Wewe kitu cha kufanya ni kugonga notification ili uwe mtu wa kwanza kupata update zetu kila tunapoweza kudondosha notification. Ukiachana hiyo mechi, kuna mechi nyingine ambayo itacheza mida saa 1 ambapo ni Simba ambaye atamkaribisha Dodoma Jiji ambaye atamkaribisha Simba mida ya saa 1 usiku, na hiyo mechi itakuwa live kupitia BinaTv. Fanya kusubscribe, comment na kushare kwa mtu wa kwanza kupata update zote ambazo tunadondosha kupitia hiyo mida kesho, mida saa 1 unaweza kupata hiyo mechi live bana. Kama unavyojua bana, baada ya mechi makocha lazima wazungumze vitu vingi sana kuelekea hiyo mechi. Sasa hapa bana, tumsikilize kocha wa Simba alichokizungumza. Baada ya hapo tunakuja kumsikiliza kocha wa Dodoma Jiji, na yeye ametamba vitu vyake sana kuelekea hiyo mechi. Baada ya hapo tunabaki tunarudi tuangalie vitu gani ambavyo vinaendelea kwenye social media, mitandao yote.
Think good opportunity for Simba show our good moment in championship, in Tanzania championship. And Simba, one big team, think in the future. And after one good camp in Dubai, and we play very well, nice performance. I can try many, many players, some new players. It's very, very important. And after we come back and for play the last game, the first objective will be victory, 3 points, because you have 6 points behind first team, first position. Okay, our objective will be every time building one strong team, and I believe too much in our capacity, and our objective will be to qualify and to be champion in Champions League. Why not? It's our objective.
Kwa ajili ya mchezo wetu wa kesho dhidi ya Dodoma Jiji. Tunajua tunacheza na timu ambayo iko nyumbani, tunawaheshimu. Tunaheshimu kwa maana ni timu tunayo kwenye Premier League na ni washindani. Kwa hiyo tumekuja kushindana nao kesho. Kwa hiyo mambo yote ya kujiandaa na kushindana nao na timu ngumu na timu nzuri hasa ikiwa kwao, nashukuru yamekamilika, tunakwenda vizuri. Kubwa ni tuombeane heri wote kwa pamoja, basi tulale salama leo, tuamke salama inshallah, kila mmoja kesho akatimize wajibu wake. Mwenyewe ushasema hili ni dirisha dogo, na dirisha dogo mtu anasajiliwa ambaye yuko tayari, haji kutayarishwa. Kwa hiyo ukiona mchezaji amesajiliwa kwenye dirisha dogo ni kwamba moja kwa moja kuja kutumika. Kwa hiyo ni jambo ambalo liko very clear kwamba wachezaji ambao tumewasajili kwa ajili ya dirisha dogo, inshallah kwa uwezo wa Mungu tutawaona. Kwanza labda niliweke vizuri hilo. Unajua hamwezi kusema kila jambo, kila kitu tulichofanya, na wapenzi wanayo haki ya kuona kitu ambacho si Ikawa labda niwaambie tu leo niliweke wazi kabisa, na ndio maana sasa Chama hatujaja naye. Chama anaumwa, Chama ni mgonjwa. Chama hata tunacheza mechi ile hakuwa anajisikia vizuri toka tumetoka safari. Alikuwa na flu na malaria tu, tumwambia acheze, lakini mwisho wa yote tukaona kwamba kuendelea kumpa mzigo ambao haustahili kufanya. Na kwenye haki ya mtu ni kuheshimu pia haki yake kama binadamu mwingine. Kwa hiyo ndivyo hivyo. Na Chama hakuja kwa sababu ni mgonjwa, na hata kutoka kwake kulipelekewa, kutolewa kwake kulipelekewa na tatizo hilo, lakini hatuwezi kumtangazia kila mtu. Alafu tukubaliane, lazima chief coach anayo mandate ya timu yake kufanya. Hakuna mwalimu yoyote ambaye anatafuta anamkataa mchezaji mzuri, hakuna, sijawahi kuona. Kwa hiyo ukimuona hivi jua kuna sababu, na sababu ndio hiyo niliyosema. Chama alikuwa ni majeruhi, amini ni mgonjwa, na mpaka sasa anaendelea matibabu na yuko Dar es Salaam. Sio huyo tu, kuna wachezaji wetu ambao tumepata yellow card kwa mujibu wa kanuni hawatacheza. Ukiwacha wale kina Banda na ambao pia ni majeruhi na Mzee Enoch ambao wameshaanza mazoezi. Huo ndio walisema. Nataka niweke wazi ili haya maneno ya nini yasiwepo. Kule ni kwamba mwalimu alitimiza wajibu wake, tuliongea na Chama. Chama alikuwa ni yuko kwenye hali ya kuumwa na mpaka sasa hivi kuthibitisha hilo tumemwacha kwa sababu ana flu na malaria, kwa hiyo amebaki kule. Huo ndio uhalisia. Nafikiri nataka niliseme hili vizuri ili kila mmoja aelewe.
Kwa sababu weka hapa hapa ili uweze kuwa mtu wa kwanza kupata update zote ambazo tunakuwa tunadondosha. Mwana Bina Update, subscribe, comment, share ili kuwa mtu wa kwanza kupata update zetu kile tunapoweza kudondosha notification bana. Hivyo.
Kwa habari za entertainment, sports, politics. Usisahau kusubscribe our channel BinaTv. We know what you need.